Naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Wewe unakuja tu unasema sipokee simu zako sijui nini na nini. Unajua kilichonikuta? Unajua kilichonikuta? Sikia nikwambie. Mumeo kanitimbia hapa kazini. Tena kanitilia miziki ile ile. Kanitilia miziki kweli kweli nakwambia. Di, utaniponza. Tafadhali. Utaniponza. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe naomba iwe mwisho. Tufanye tumemaliza. Sitaki tena.
Nikwambie Nasolo, mimi mwenyewe nakupenda. Siwezi kuishi bila ya wewe. Ukiangalia mimi wangu anilizisi. Unalizisha wewe. Ona sasa. Ona mimi nitawezaje kuishi? Nimeanza kwenye malango la mapenzi.
Nisikilize. Bora niwe mwoga kama kunguru niishi miaka mingi kuliko kujifanya mkali kama simba mwisho wa siku nikafumiliwa mkia. Hoja msikie Majakunta? Hujasikia kilichomkuta Hasani? Hujasikia kilichomkuta Hasani?
Wewe unataka na mimi kinikute kilichomkuta Hasani ndio leo yako ijizike, si ndio manake?
Sikia Nasolo, mimi nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. I love you. I love you. Kwani moyo wangu umejaa ni wewe. Unakuona mwingine nakuomba.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hayo ndio amenifanyia mke wangu, lakini kuna mengi zaidi ya hayo. Nitakueleza zaidi kama nitapata wasaa siku nyingine.
Sawa, nimekuelewa. Sijali umekuta nini huko nyuma. Ila mimi na wewe tutujenge maisha yetu.
Wacha niwahi ni shughuli ya watu. Tuongee wakati mwingine.
Sawa, ila kaa kunijua tu. Shasha nakupenda. Kwa heri.
Sila, vipi? Sila, kuna shida gani? Unaumwa?
Hakuna, kawaida tu.
Mimi unajua sijakuzoea hivi. Niambie kama una tatizo, naweza kukusaidia. Hata kihela, hata kifikra kama inawezekana.
Basi kwa vile unapenda kujua, acha nikwambie. Mimi kuna binti mmoja ananisumbua sana. Nampenda lakini haoni thamani yangu, haoni hisia zangu.
Yaani hapo bado sielewi hivi, yaani upo naye katika mahusiano labda na kuzingua eti nikutengezee labda na mimi najua ile mzee nini nikurekebishie.
Sio kama tuna mahusiano ananizingua.
Ila
Lakini mimi ndio nataka nijenge na mahusiano na yeye. Lakini mwenzangu hataki hata kusikia kuhusu mimi.
Mungu wangu. Yaani unachekesha sana nikikuangalia. Alafu mimi sijakaa sijawaza kabisa ni kama wewe utalia eti utakaa hivyo kabisa kinyonge unamwaza mtu. Acha hizo mambo. Mambo hayo huko analogi saizi kidigitali. Acha huu shamba kulialia kumlilia mwanamke. Hata sisi wanawake pia. Labda ukae tu unalia kabisa unamlilia mwanaume, hamna hizo mambo. Sasa hivi wanawake wako wengi, wanaume wako wengi. Wewe kabisa unakaa unalia hivi unamlilia mwanamke. Mimi sioni sababu ya kukaa kabisa hivi eti unalia kabisa. Mimi sioni hiyo sababu yani.
Sio kama wanawake wako wengi, labda sijui, najua hilo kama wanawake wako wengi. Lakini moyo wangu ndio umemchagua yeye.
Alafu wewe unajua mapenzi ni nini? Au upendo ni kitu gani?
Ninachojua mimi, upendo ni hali ya kupenda kitu, lakini mapenzi ni ile hali ya moyo kusukuma upendo sehemu ambapo panahisi kuna upendo juu yake.
Kumbe ndio maana unalia. Yaani wewe hujui maana ya upendo na mapenzi ni nini. Ila ikitokea siku kama ya leo, muda kama huu au muda wote utakapopata nafasi yani tukaonana tena, nitakwambia mapenzi ni nini au upendo ni kitu gani. Utaacha kulia. Kweli bwana.
Samahani kakaangu, sijakusudia. Samahani kakaangu.
Ah, usijali.
Basi bila kujali, nilikuwa naomba hata dakika moja tu nikakufulie, likikauka utavaa.
Usijali damu nakwambia. Wewe usijali, hii ni ajali. Na ajali humkuta hata mwenye tahadhari.
Umeloa lakini.
Hapana, wewe hujakusudia. Na hii ni ajali kama ajali nyingine. Kuwa na amani tu dadangu, usiogope. Sawa?
Samahani.
Ah, sawa. Lakini kwema.
Kwema.
Poa, mimi naenda.
Sasa ukitembea ukiwa umeloa hivyo mbele za watu watakufikiriaje?
Tukiishi kwa ajili ya kuwatazama watu walizike na matendo yetu, itatujaribu. Sisi tuangalie tuko sahihi basi. Wala usiwaze.
Lakini naomba unisamehe kukuchafua.
Wewe hauna hatia yoyote juu ya hili. Kwa sababu hukuwa na nia mbaya na mimi, imetokea tu. Mimi nikuombe tu kuwa na amani. Sawa? Nirudie kusema kwamba ajali humkuta hata mwenye tahadhari. Umeelewa eh?
Sawa kaka.
Ah.
Lakini sawa. Basi sawa.
Kweli.
Aya, pole.
Tambua, ni kitambo kirefu sana nakwambia neno moja, lakini hadi leo bado unanitolea nje. Lakini imekuwa vizuri sana kukutana mimi na wewe leo hapa, kwa sababu najua nitalitoa dukuduku langu ambalo lipo moyoni.
Unazunguka sana. Mimi sielewi. Ongea nikuelewe.
Hivi unaweza kweli mimi kunitolea nje halafu ukafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga kama hayo? Mimi nina kasoro gani? Ama mimi nina kitu gani ambacho nakifanya wewe kinakukera? Hacha nije kwenye kii. Natambua wazi kama wewe unatoka na mwana, lakini hadi dakika hii sijui kama mwanaume wewe ama mwana ndo mwanaume.
Wewe umejua vipi?
Ni story ndefu na sio lazima kukwambia, kwa sababu unatambua wazi kwa wewe ndo mfanyaji. Angeniuliza mtu ambao from nowhere sio wewe, ningeweza kujibu. Lakini tambua wewe ni mwanamke, hebu thamini hicho ulichopewa. Mimi nina kasoro gani? Mimi nakupenda kweli. Unajisikia raha gani kufanya mapenzi wakati wote jinsia moja? Vipi? Wewe ni mwanamke uliokamilika. Natumai unajielewa. Mtu kama atasikia haya ninayozungumza, ataniona mimi wa ajabu sana, na atasema mimi ni muongo, na hakuna mtu yoyote anayetambua hili zaidi yangu.
Sawa, lakini mi naomba tufichie hii siri. Usije ukamwambia mtu yoyote.
Okay, nisiwe muongeaji sana. Ombi, kama itakupendeza, tukutane kwenye shamba la marehemu mwenyekiti.
Basi.
Sina mengi ya kuzungumza. Wewe fanya hivyo nilivyokuambia.
Shie hapa ili nikwambie.
Sawa, niambie.
Nakuomba nikutume. Nenda kwa Brother J. Kaongee naye, kamwambie mimi nampenda.
Mimi tena niende kwa Brother J. Na mwanzaje?
Yangu.
Udugu. Yaani mara kumi angekuwa mkaka yoyote. Sio kwa Brother J, ni mtu mwenye heshima zake hapa mtaani. Hajawahi kumvunjia mtu heshima hata siku moja. Kwa mtu pale anakuletea heshima, basi na mheshimu. Siwezi mimi nikatoka hapa nikafuata eti sijui na nakupenda.
Shoga yangu. Najua wewe huwezi ushindi kumuingia Brother J. Naomba nisaidie ndugu yangu. Nakuomba ndugu yangu, nistiri.
Udugu, siwezi. Naanza kwa mguu upi? Kwanza yule Brother J hapa mtaani kote anaheshimika. Hajawahi kumvunjia hata mtu mmoja adabu wala kumvunjia heshima. Kila mtu anamheshimu, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, awe kijana.
Sawa, najua anamheshimu kijiji kizima, lakini moyo wangu mimi haumheshimu hata kidogo. Nampenda, yaani nashindwa kujizuia kabisa hisia zangu kwake. Nampenda shoga yangu, naomba nistiri. Kaongee naye atakuelewa.
Udugu, kwa kweli siwezi. Tena siwezi tu kama unataka nenda mwenyewe.
Ndugu yangu, nisaidie, nakuomba. Nifanyie hivyo shoga yangu. Kwani watu wangapi kijijini nimewaona ambao nimekufuata wewe? Nakuomba ndugu yangu, nakuomba.
Udugu, hiyo ni kazi unaonipa, ambayo ni kazi unanipa siwezi kuifanya, sija kufanya hata siku moja. Kama unaweza nenda mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimeenda. Sawa? Na sio kama nakutuma wewe, mimi sijaenda, nimeenda. Ila nakuomba tu shoga yangu. Najua ni shoga yangu, atakusikiliza. Kaongee naye, najua atakuelewa. Nakuomba shoga yangu, nakuomba. Kwa ajili yangu nisaidie. Nakuomba, nistiri basi ndugu yangu.
Basi sawa ndugu wangu. Usiwaze, maana mimi na wewe acha tu nikufanyie hivyo ndugu wangu.
Na mimi najua huwezi tu. Nitashukuru kweli, yani maana nampenda Brother J, yani mpaka kujizuia nashindwa kabisa.
Kuna vitu vijui katika mapenzi, ndio maana unapata shida sana. Lakini kama ungebahatika kuelewa, basi ungekuwa makini sana katika mapenzi. Najua unampenda sana Keti. Kweli sio kweli?
Naam, ni kweli.
Nafahamu Keti unampenda.
Ya, nampenda.
Ni kweli Keti unampenda?
Ya.
Ni mara ngapi ushamfuata kumueleza kama unampenda?
Ni mara nyingi sana ambazo hazihesabiki wala hazinakiliki.
Je, umevuna nini juu ya kueleza hisia zako juu yake?
Sijavuna chochote zaidi ya kupukutisha maua tu.
Mara kadhaa nishashuhudia Keti ukimueleza ukweli namna gani unampenda na anakukebei kukuonyesha dharau ambazo si salama kwa moyo wako, lakini bado nashangaa kuona unang'ang'ania juu ya mapenzi yake kwako. Huu sio wakati wa kumwaga chozi lako. Chozi la mwanamume ni gharama sana. Wazi Keti sio fungu lako. Wakati mwingine bora jambo lisiwezekane, lakini mlengo awe na Kiswahili kizuri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sikushauri uachane na Keti, ila ukiacha kumfuatilia itakuwa vema sana.
Wewe unafikiri kuachana na Keti au kumwacha mimi kumfuatilia Keti ni rahisi kama unavyoona wewe?
Matendo ya mwanadamu yanaongozwa na hisia alizonazo. Hauwezi ukafurahia matusi kama unachukia matusi. Hauwezi ukapenda amani kama upendi amani. Ukipata saa, njoo nyumbani tuongee mengi zaidi. Na vitu ni kweli.